Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Shalom shalom, nawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kutupa neema ya kuiona siku tena ya leo, maana ni wengi walitamani kufika siku ya leo lakini hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina somo. Hili somo limetoka kwenye maono ambayo nimepewa na Bwana. Nimeambiwa anakaribia kurudi. Somo linasema mrudie Bwana, unyakuo umekaribia. Na neno linatoka katika kitabu kitakatifu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12, mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21, na Ufunuo wa Yohana mlango wa 9 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Haya ni maono ambayo nimeonyeshwa na Bwana kuhusu ujio wake na baada ya ujio wake kitakachotendeka katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Mstari wa pili, katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa, wala hapatakuwa na laana yoyote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamwona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Kisha nikaona. Kisha Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 anasema, kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Na tazama, naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mstari wa 8. Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Haleluya. Iko ramandaraboshata yandarabosika. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote atakayeongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Mstari wa 21 anasema, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Naenda mstari wa kitabu cha hii Ufunuo mlango wa 9 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Tuone Bwana anasemaje katika maneno yake. Mstari wa 5 anasema, nitasoma kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge amkapo au kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Mstari wa 6, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Mstari wa 7, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Shalom, shalom. Nikirejea kwenye maono ambayo nilipewa na Bwana usiku wa kuamkia, ilikuwa ni tarehe 2. Na vitabu hivi nimepewa niwaambie wanadamu, niwaambie wana wa Mungu ya kwamba Bwana anarudi. Mrudieni Bwana, mrudieni Yesu Kristo. Anasema ninarudi, ninakuja upesi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Ninakuja na ujira mkononi. Anasema atarudi, atawakuta watu wakizunguka, watu wakitembea huku na huku, wakienda kwenye biashara, wengine wakioa, wengine wakiolewa. Atakuta watu bado wanaendelea kuhangaika na dunia. Yaani muda ambao alivyonionyesha, nilivyoona, nilivyokuwa naona alivyorudi, watu walikuwa hawana habari kabisa, wako kwenye mambo yao, wako kwenye biashara zao, wengine wako kwenye uzinzi, wengine wako kwenye kazi zao ambazo hazimpendezi Mungu. Lakini mtu ukimwambia habari za wokovu anakuchukia, mwingine anakutukana, wengine upendo umepoa, makanisa yamekuwa watu wanaabudu madhehebu, hawamwabudu Yesu Kristo, wanaabudu madhehebu. Yesu hayuko ndani yao. Anasema anakuja upesi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi ya sawasawa na kazi yake. Yaani anakuja na ujira wa kila mtu, kila mtu. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Heri wale wazifuao nguo zao. Anasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mchafu azidi kuwa mchafu, na mtakatifu azidi kujitakasa. Jitakaseni wana wa Mungu, wahubirieni ndugu zenu habari za wokovu, waambieni kwamba Yesu anaokoa, Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Wana wa Mungu, msinyamaze, kwa maana nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya, ni nyakati za mwisho ambazo hatupaswi kukaa. Wachungaji waachilie vijana, waachilie wa baba wa mama, waende mtaani. Kila mtu ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana wajibu wa kufanya uinjilisti. Uinjilisti sio kwamba uko special kwa ajili ya wainjilisti, hapana. Kila mshirika ni mwinjilisti, maana uliyeokoka ukampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni askari wa Bwana. Wewe unatakiwa kuingia vitani, unatakiwa kuingia shambani kumvunia Bwana mavuno. Nenda waambie watu, waambie ndugu zenu, waambie waume zenu ambao hawajaokoka, wa mama, wa baba, waambie wake zenu ambao hawajaokoka, ndugu zenu waambie Bwana anarudi, Yesu Kristo anarudi upesi kuja kulichukua kanisa lake. Kwenye maono ambayo niliona mimi, ambaye Bwana alinifunulia, niliona ndugu zangu, kuna ndugu zangu ambao hawajaokoka, kuna wengine umeoa wake wawili watatu, lakini Bwana alinifunulia akanionyesha baada ya unyakuo kutokea waliobaki. Kuna yale ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 9 hapa mstari wa 5 anasema wakapewa amri kwamba wasiwaue bali wawatese. Hapa niliona wanateswa ndugu yangu mmoja wa kiume ambaye ninamjua kabisa na nilionyeshwa vitu ambavyo yuko navyo, ameoa wake karibia watatu. Nilionyeshwa kila kitu anachokifanya Na ndugu zangu wengine ambao walikuwa hawana Yesu, nilikuwa naona mateso walioyapitia, wanayoyapitia baada ya unyakuo kutokea. Na Bwana alikuwa ananiambia hapa, hawa watu ni unaowaona wanaoteswa hapa ni wale ambao walinikataa, hawakukubali kunipokea mimi niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili wasibaki baada ya unyakuo. Na aliniambia, akaniambia hichi unachokiona kinatokea ni baada ya unyakuo ndio kitakachotokea. Na kuambia mwana wa Mungu, usitamani kubaki siku ya unyakuo. Mateso niliyoyaona hayatamkiki wala hayaelezeki. Mimi nilichokuwa nakifanya, mimi ni mwanaume, lakini nilikuwa nalia, natoa machozi, ninamwambia Bwana, hawa watu inakuwaje wanateswa hivi? Mtu anapigwa, tena wanapigwa rungu ni za kichwa, wanapigwa lakini roho haitoki. Ndio nikawa napewa haya maandiko kwamba watatafuta kifo na kifo hawatakiona, mauti itawakimbia, watatafuta mahali pa kukimbia hapata kuwepo. Yaani watu walikuwa wanapigwa, ndugu zangu walikuwa wanapigwa na waona. Niliona kuna binti mmoja alikuwa anapigwa, amepigwa kama vile amekufa, amekata roho, yaani kama vile amekufa. Lakini walipomshika, mmoja amemshika miguu, mwingine amemshika mikono, wanataka wamtupe kama kwenye likichaka hivi, wakamrudisha chini, bado anapumua. Wakaendelea kumpiga, lakini roho haitoki kwenye mwili. Yaani wanapata mateso, mtu anapigwa kichwa mpaka kichwa kinabonyea, lakini roho haitoki, analia, anapiga kelele na garagara. Hapa haya maneno ni kweli na amina. Ndugu yangu, waambie watu waokoke, waambie ndugu zako wamrudie Yesu Kristo. Mtu ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, hata kama ni adui yako, mwambie Yesu Kristo anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Okoka, geuka, anakuja kutulipa sisi wanadamu sawasawa na matunda ya matendo yetu. Hakuna atakaye kusaidia siku hiyo, ni wewe peke yako. Umkubali Yesu Kristo. Na ngoja nikwambie mwana wa Mungu, usikubali kuabudu dhehebu. Mwangalie Yesu Kristo. Je, yuko ndani ya moyo wako? Upendo wa Kristo na amani ya Kristo iko ndani yako? Usikubali kuabudu dhehebu na usikubali kumpokea Yesu Kristo wewe mwenyewe. Uambie na ndugu zako, wewe uliyeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa kwa moto, waambie ndugu zako waokoke, waambie ndugu zako wabadilike. Usikubali ndugu yako yeyote abaki siku ya unyakuo asinyakuliwe. Usikubali ndugu zangu, ndugu zangu msikubali. Wana wa Mungu, waambieni watu Yesu Kristo anarudi. Ameniambia ninakuja upesi, ninakuja upesi. Ufunuo 22, Ufunuo mlango 22. Anasema tazama, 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 nakuja upesi. Mstari wa 12 anasema tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu Kristo, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mwingine zaidi atakayekuja kutuokoa ila ni Yesu Kristo. Na unyakuo umekaribia, unyakuo umekaribia, unyakuo umekaribia. Yesu Kristo anarudi, wana wa Mungu. Rima shanda rabokori andamasa riko satayanda rabobori na masaka ribosha yanda rabokori anda masaka. Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa, anarudi kulichukua kanisa, anarudi kulichukua kanisa, anarudi kulichukua kanisa. Geuka wana wa Mungu, waambie ndugu zenu, waambie watoto wenu, waambie wajukuu zenu, waambie wazazi wenu, tembea mashariki magharibi, waambie watu wajiandae, wasiangalie dunia. Muda umekwisha, hatuna muda tena wa kupoteza. Wana wa Mungu wateule, jitakaseni, jiweke tayari. Mwenye kudhurumu aache, mwenye kufanya uchafu aache, mwenye chuki ndani ya moyo wake aache, ageuke na kumrudia Bwana. Yeye ni mwanzo na mwisho, anakuja na ujira wa kila mmoja wetu kumlipa sawasawa na kazi ya matendo yake ilivyo. Hakuna mtu atakaye sema kwamba nitabebwa. Hapana, yale uliyoyatenda ndiyo Bwana atakayokulipa. Mshahara wako utaupata sawasawa na matendo yako. Wewe unayeleta chuki acha, wewe unayechukia, unayefanya uzinzi, unayefanya ukahaba, unayeua, unayetoa mimba, unayefanya uovu, mwenye madeni, mwenye uovu, acha, jitakase, jisafishe. Bwana amesema njoeni tusemezane, hata kama dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, nitazisafisha itakuwa nyeupe kama theluji. Hata kama zitakuwa nyekundu kama bendera, nitazisafisha itakuwa nyeupe kama sufu. Wana wa Mungu, geuka, nyenyekea, piga goti, Jitafakari, je, mimi naenda kanisani kila siku nasema nimeokoka. Je, Yesu Kristo yuko ndani yangu au ninakwenda kuabudu na kurudi tu? Nikitoka kanisani Yesu namwacha kanisani, nikirudi nyumbani niko kama mpagani. Jiulize, je, Yesu Kristo yuko ndani yako? Mioyo yetu sisi wanadamu tumeifanya imekuwa migumu. Atakapokuja anakuja kuwachukua walio watakatifu, waliozitubu dhambi na kuziacha. Wana wa Mungu, geuka, muda umekwisha. Yesu Kristo anarudi kulichukua kanisa lake, anakuja.